Bwana, mambo vipi ambao unatazama Walter Habari kwa wakati huu hapa? Hapa unavyotazama nipo katika eneo hili la Ziwa Natron ambalo lipo katika wilaya ya Ngorongoro, mkoa wa Arusha. Sifa kubwa sana ama kivutio kikubwa katika ziwa hili hapa Natron ni kwamba unapofika msimu, kuna muda ambao ukifika ule muda wa flamingo kuzaliana ama katika kutaga na vitu kama hivyo, wanakuja katika ziwa hili hapa, Ziwa Natron. Hatujui sababu ni nini, lakini sifa nyingine kubwa zaidi ni kwamba ili ziwa Natron ambalo unalitazama ni ziwa la chumvi. Ndio maana unatazama hakuna shughuli zozote ambazo zinaendelea pale bara za uvuvi na vitu kama hivyo, kutokana na aina ya magadi makali ambayo yapo katika ziwa hili hapa. Nimekuja na wadau kama unavyowatazama hawa hapa. Tuzungumze nao moja moja. Tuambie wamejisikiaje kufika katika eneo hili hapa. Nianze kuzungumza na dada hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri? Tuambie unajisikiaje kufika eneo hili?
Najisikia vizuri sana, najisikia furaha, sijai kufika.
Okay.
Nashukuru Mungu nimefika.
Umeingia, umeonaje ama yule umefeel vipi ulivyogusa? Chumvi chumvi, okay.
Kweli ni magadi.
Miguu vipi? Sasa huyu hapa unapomtazama hii miguu yake, ngoja akauke. Atapauka kama mamba. Unaona? Atakauka.
Kweli haya ni tizama yule, hii kakauka.
Tunaendelea kuzungumza na wadau hapa, watuambie namna ambavyo wamefeel kufika katika ziwa Natron. Mambo vipi?
Bana, mambo poa sana.
Uko vizuri? Waambie Watanzania unaitwa nani bana?
Vizuri sana. Naitwa Cheo Mzuri aka Sultan Dancer kutoka NMB Mchaka Mchaka.
Sultani, uliwahi kusikia mara ya kwanza kuhusu ziwa Natron wapi?
Mwanzo kabisa nimeanza kulisoma shule. Nimeanza kulisoma toka kwenye vitabu vya maarifa ya jamii shule ya msingi.
Okay. Na leo hebu tuambie umejisikiaje leo live sasa unalishuhudia?
Yani kiukweli nimejisikia faraja kubwa sana na furaha isiyokuwa na kifani, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo nimevisoma kwenye history afu naviona kwa macho yangu, kwa nazidi kuamini vitu nilivyovisoma shuleni kwamba vipo katika uhalisia, ardhi ya dunia vitu vipo vinaonekana.
Wakati mnasoma kwenye history mlielezwa kwamba hili ziwa lina sifa zipi? Kama una kumbukumbu.
Sifa ambazo nazikumbuka japo ni zamani kidogo ni kwamba ni ziwa ambalo limepakana na Kenya. Ni ziwa ambalo tumeingiliana pamoja na Kenya.
Sahihi.
Ya, na vitu ambavyo nilivisoma ni kwamba ni ziwa la magadi, kwamba linafaa sana maji yake kutumia hasa kwa mifugo, ng'ombe, mbuzi wanapenda sana maji ya ziwa hila hapa la Natron.
Mzuri, umemsikiliza akikwambia view nzima, namna alivyotazama ziwa hili na namna ambavyo alisoma historia, lakini leo hii amekuja kushuhudia live na mambo yako kama hivi. Mambo vipi?
Safi safi, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri eh? Waambie Watanzania wanaitwa nani bana?
Kwa majina yangu naitwa Glory Ndesario.
Hem, tuambie namna ambavyo unalifahamu ziwa Natron na leo ulivyokuja kuona kile ambacho ulikuwa unakifahamu na ambacho umekiona leo ipoje?
Kwanza Ziwa Natron nilikuwa nalisikia.
Okay.
Nilikuwa nalisikia lakini leo nimefika live, nimeshuhudia, nimeona magadi mengi sana kama mnavyoona. Haya ni mapovu lakini actually yakikauka ndio yanakuja kutengeneza yale magadi ambayo kina mama tunapikia mlenda na nini na kadhalika. Ni sehemu nzuri sana, inavutia ukiangalia, inatoa stress. Labda nitoe wito tu kwa Watanzania wenzangu, tujenge utamaduni wa kufanya utalii wa ndani, haihitaji hata gharama kubwa.
Okay.
Kama hapa tumefika sisi hakuna kiingilio. Kwa hiyo tumetumia muda wetu vizuri, tukapoteza tukachukua tu ni nauli tu, hatujalipia chochote.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya utalii wa ndani hauhitaji kulipia hata shilingi 100. Ni wewe tu kuwekeza muda wako, ule muda wako unaotumia kwa mambo mengine yasiyofaa, hebu tumia kujua vitu vya ndani kwako kuliko wageni wanatoka nje wanakuja hapa na wanajua vitu vingi ambavyo sisi wenyewe tulioko hapa ndani hatuvifahamu.
Okay. Bwana director, tumalizie basi na Bumbuli hapa. Mtu maarufu sana ulikuwa unamsikiliza, unamuona Bumbuli yuko hapa naye amefika kwenye eneo hili la Natron. Tuambie kwa kifupi view yake baada ya kufika hapa.
I say, kuna vitu ambavyo tunasema Tanzania ni amazing. Nimezunguka maeneo mengi sana kwenye nchi, nimekuta nchi na vitu vingi sana vya kuvutia na vizuri.
Hili ziwa ndio ziwa ambalo tumelisoma kwenye jiografia wakati ule shule ya msingi, ndio ziwa lenye magadi mengi. Ni ziwa ambalo hawapatikani samaki. Sijui kama kuna samaki kwenye ziwa hili.
Hakuna.
Kwa hiyo sijawahi kuona mtu anasema naletea samaki wa ziwa Natron. Ni ziwa ambalo kunapatikana ndege aina ya flamingos. Ndio wale ambao huwa wanakwenda wanarudi. Kwa hiyo ukiona sasa hivi bado wapo, lakini wale ni wachache. Na maana yake mwezi huu wa 6 na wa 7 maana yake hawa ndege watakuja kwa wingi zaidi. Kwa hiyo mimi nimefurahi kufika hapa na kwa kweli nawashukuru waajiri wangu ambao wamenitembeza nchi nzima sasa hivi na naona vivutio vingi sana vya Tanzania. Na kwa kweli ukiangalia maendeleo yanayofanyika unaweza ukasema kwamba nchi hii nchi ni kubwa sana. Kwa hiyo viongozi wa serikali wanafanya kazi kubwa sana kupeleka maendeleo kwa wananchi.
Baba, msikiza Bumbuli. Natamani kumuuliza wanacheza au hawachezi, lakini na sita tunacheza.
Ndio umeshaniuliza, hatuchezi. Tunatembea na swaga hiyo sisi tutacheza mechi zingine.
Okay, lakini sio hii.
Sio ile.
Bwana, mimi naitwa John Walter, endelea kutufuatilia, endelea kutazama. Asante.